Nauona mustakabali wa Tanzania unaoangaza. Ndiyo, naiona Tanzania yenye mustakabali wenye matumaini. Kwa nini nasema hivyo? Nisikilize. Zaidi ya wanafunzi 100 nchini leo hii wameanza safari ya masomo katika vyuo vikuu mbalimbali nje ya nchi kupitia taasisi kinara ya vyuo vikuu vya nje ya nchi Global Education Link, huku takriban viongozi watano wa juu wa taasisi hiyo wakiambatana na kundi hilo kubwa la wanafunzi hao.
Staff wanaoondoka na wanafunzi hawa ni watano. Wanafunzi wanaondoka na ndege mbili, Qatar pamoja na Emirates. General Manager Regina anaondoka na kundi hili. Nina dada anaitwa Faraja ataondoka na kundi hili. Nina dada anaitwa Sandau ataondoka na kundi hili. Nina kijana anaitwa Abdul anaondoka na kundi hili, na mkurugenzi mwenzangu Madam Zakia anaondoka na kundi hili. Utaratibu wa kuwapokea upande wa pili umekamilika. Utaratibu mkiwa airport kutoka Qatar kwenda kwenye ndege ya nchi unaokwenda, ama ukifika Dubai kwenda kwenye ndege ya nchi unaokwenda, utaratibu wa chakula pia umeandaliwa. Mkifika kama kuna njaa tutakula huko. Arrangement zote hizo ziko tayari.
Mkurugenzi mtendaji wa Global Education Link Abdul Malik Molel yeye mwenyewe anafika katika uwanja wa ndege wa kimataifa wa Julius Nyerere Terminal 3 kuhakikisha kila hatua ya mchakato wa wanafunzi hawa kuelekea masomoni katika vyuo vikuu mbalimbali nje ya nchi unakwenda kama ulivyopangwa. Anawataka vijana hawa kuitangaza Tanzania. Anawahimiza sio tu kutimiza jukumu la kusoma nje ya nchi, bali kutumia fursa hii kutangaza fursa za utalii na uwekezaji zilizopo katika taifa hili.
Tunahitaji wawekezaji katika hii nchi. Wawekezaji wanapatikanaje? Vijana watakaokwenda kusoma nao darasani, wale ni vijana ambao hatujui wazazi wao. Yawezekana miongoni mwa wazazi ni wana viwanda, miongoni mwa wazazi wana mamlaka kubwa za kuleta uwekezaji katika nchi yetu. Miongoni mwa wazazi wanataka kuwa watalii, wanataka kuja kuona nchi yetu. Tutumie hawa vijana kama mabalozi. Na vijana, wazazi, waelezeni vijana opportunities zilizoko katika taifa hili, ili vijana nje ya kusoma, nje ya kujipatia maarifa ya ziada, lakini pia waweze kukaribisha wazazi wa wale marafiki zao watakaokuwa wanasoma nao, waweze kuwaelekeza ama kuwaelezea wale vijana wa mataifa mbalimbali watakaokutana nao darasani, wawaeleze Tanzania ni nchi ya aina gani, fursa zilizopo katika nchi yetu. Na good thing TTB, Tanzania Tourist Board, walikuja wamewatrain hawa vijana na kuwaeleza kwamba milango katika nchi hii imefunguliwa, washirikiane na kutoa fursa mbalimbali kwa mabalozi wetu waliopo katika nchi wanazokwenda, ili mradi tuendelee kupata wawekezaji wakubwa katika taifa hili, ili basi tuweze kuendelea kuzalisha ajira za vijana, lakini pia kuendelea kukuza uchumi wa taifa letu.
Wanafunzi hawa wanasema furaha walionayo haielezeki, na hakika watasoma kwa bidii ili elimu na maarifa watakayoyapata yaje kuwa msaada kwa maendeleo ya taifa hili.
Kwa sasa hivi nina furaha sana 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 tena sana Global. Sina chochote cha kuwapa ila Mungu aendelee kuwabariki Global na taasisi yao na mwanzilishi wa hii taasisi. Mungu aendelee kumpa uzima ili aweze kuwasaidia vijana wengine ambao wanatamani, wenye ndoto za kwenda kusoma nchi za nje.
Ninaelekea India, chuo kinaitwa Noida International University, na naenda kusoma kozi ya Radiology and Imaging Technology. Kila mtu anaweza akatimiza ndoto yake na unaweza ukatumia njia tofauti, lakini pia if you want to succeed, you can also use Global Education Link. Ni agency ambayo wanakupatia assistance kwenye kila step ambayo unahitaji, and they will give you whatever you need, and at the right time utaweza kuondoka na utakwenda kufulfill dreams zako.
Ninaenda kusomea medical laboratory, bachelor in medical laboratory. Hiyo kozi itanisaidia mimi kuja kuisaidia nchi yangu katika sekta ya afya.
Najisikia vizuri sana na pia naipongeza familia yangu kwa kujitolea, hasa kwa mama yangu ambaye amekuwa nami tangu siku ya kwanza nikiwa kwenye counseling. Nilikuwa naongea naye mpaka leo, yeye ndo ameweza kunisaidia, nimeweza kufanikisha haya yote pamoja na ndugu zangu, bila kumsahau Mwenyezi Mungu pia.
Huku wazazi nao wakisema asante Global Education Link, kwani kupitia kwao hawana shaka na usalama wa watoto wao.
Nafurahi sana kukutana na Global kwa sababu nimeiamini, maana nafahamu kabisa kwamba mwanangu atakuwa katika mikono salama.
Sisi tunajisikia furaha kabisa na salama ambayo ni muhimu. Tunaogopa kumpeleka mtu nje Bila kuwa na uhakika wa usalama wake na maisha atakayoenda kuishi kule. Kwa hiyo tunajisikia na tunakuwa na imani tunapokuta kwamba kuna Global Link ambaye anatuunganisha kati yetu sisi vyuo husika na mtoto.
Ndiyo, kumeanza kuchangamka. Hili ni kundi la kwanza tu la wanafunzi walioondoka leo. Takriban wanafunzi zaidi ya 600 waliokidhi vigezo wanatarajiwa kuondoka katika siku chache zijazo kupitia taasisi kinara ya uwakala wa vyuo vikuu vya nje ya nchi, Global Education Link.